Amewasha moto tena katika mtandao wa kijamii wa Twitter ambao hivi sasa unafahamika kama X baada ya kudai kuwa bei ya bidhaa muhimu imeshuka katika baadhi ya maduka ya jumla ya Kenya, ama Wakenya wakimkashifu vikali waziri huyo kwa kile wamesema ni kuwahadaa Wakenya. Tupate taarifa hiyo.
Zimeshuka, zimeshuka. Bei za bidhaa fulani katika duka moja kuu zimeshuka. Ngoja kidogo, sio maneno yangu, ila ni maneno ya waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria, ambaye kupitia mtandao wa Twitter ukipenda X, alichapisha picha hizi za mchele wa pishori unaouzwa takriban shilingi 1299 chini kutoka shilingi 1481. Mafuta ya kupika ya lita 5 inayouzwa shilingi 1999 kutoka 2365. Kilo 2 ya sukari ambayo kwa sasa ni 399 na nepi ambazo sasa ni shilingi 1529 kutoka 1899. Habari njema kwa wanunuzi, ila la kumakinikia zaidi ni kuwa hiyo ni bei ya ofa, ukipenda deals kibao kama ilivyoandikwa hapo. Wanatwitter walionekana kughadhabishwa na maandishi hayo, wakisema kuwa walifahamu vyema ni bei ya ofa, wala sio jitihada za serikali za kushukisha bei za baadhi ya bidhaa. Kwa muda Wakenya wamelalamika kwa ajili ya bei ya juu ya bidhaa za kila siku, huku serikali ya Kenya Kwanza ikilimbikiziwa lawama. Ziara yetu katika baadhi ya maduka makuu ikidhihirisha kwamba bei zilizonukuliwa na Waziri Kuria sio ambazo ziko kwenye maduka mengine kwa sababu moja tu, hiyo ni bei ya ofa. Grace Kuria Kanja, TV47.